Hii logo itikeni basi. Logo ya nini hiyo?
Kola ya kola.
Huyu ndo tuko naye na tutatamba naye mpaka mwisho, tone ya mwisho. Huyu mpaka tone ya mwisho, mpaka kieleweke. Watu wasitaki kuivuruga Simba, wasitaki kuivuruga Simba tena. Hiyo onyo nawapelekea machawa hao akina Dr. Mo GB 64 mchungaji. Leo mko kwa Mangungu, kesho yake mko kwa Jayrutty, kesho yake mko kwa Try Again.
Mnandi umemwacha Mnandi.
Mkome hilo.
Mnandi umemwacha Mnandi.
Na Mnandi huyo. Unajua waandishi, awali ya yote na washukuruni sana kwa kujitokeza, maana nie ndio watu ambao mnafikisha ujumbe.
Atajibu kitu hicho, atajibu.
Kwa hiyo nawashukuruni sana, karibuni sana. Unajua kitu muhimu katika yote kuwa mwaminifu na mwadilifu kama unaipenda Simba yako. Kuwa mwaminifu na mwadilifu kama unaipenda Simba yako kwa dhati. Lakini kama uko kwa ajili ya maslahi yako binafsi, wewe msaliti mkubwa wa Simba na hatutakuvumilia. Matendo yako yatakuwa yanaonyesha wazi kwamba wewe ni msaliti na wewe upo kwa ajili ya maslahi yako binafsi katika Simba. Awe kiongozi, awe mainfluencer hao wote hao, kwamba kama huna uadilifu na uaminifu, wewe ni msaliti katika Simba. Unajua waandishi, leo mimi nimzungumzie mwekezaji, na huwa mimi naongea ule ukweli, sio kwamba labda namtetea, sio hivyo, naongea ule ukweli. Hii message ni kwa wanasimba duniani kote, na wanielewe nachoongea. Unajua mwekezaji, tulipoingia kwenye mfumo wa transformation, mchakato wa mabadiliko katika Simba, tukawa na asilimia 49 na asilimia 51.
Mwekezaji.
49 ikawa ya mwekezaji. Sasa tunaposema 51 na 49, kila mtu anatakiwa achangie klabu kwa asilimia zake ambazo anazo. Leo Mo Dewji, unajua nikisema Mo sio Mo wa mchongo yule, daktari wa mchongo, ndio maana naweka wazi Mo Dewji, maana kuna Mo jamaa anaitwa Mchongo,
Na kakimbia karudi kwao.
umeona bwana. Kwa hiyo Mo Dewji
Yuko Kongo.
katimiza matakwa yake asilimia 49. Leo mtu aje akatae kwamba kweli hajatekeleza. Leo transformation ya Simba miaka 10 imekwama for last 10 years. Lakini Mo Dewji huyu mwekezaji wetu kwenye benki kaingiza bilioni 20. Miaka 10 zimekaa hizo bilioni 20. Kuna mfanyabiashara gani ambaye anaweza akaweka hela benki ikakaa bila kuzalisha? Anasubiria mchakato wa mabadiliko ukamilike. Leo miaka 10 anakwamishwa. Leo tukiongelea asilimia 51 ya upande wa wanachama, tunaichangia nini klabu yetu?
Ni sifuri. Leo wengine hata ada ya wanachama hawalipi. Leo sisi kama Mo ameweka 49, sisi tuna wajibu wa kuonyesha asilimia 51 ya uwekezaji kwa upande wa wanachama. Tuna nini sisi wanachama? Leo inatakiwa assets za Simba tuweke pale kwa Mo kwamba hizi assets ni ndio mtaji wetu, lakini hata hiyo hatujalifanya. Mo akasema sina shida ya assets za Simba mimi, kaeni nazo, lakini kwa utaratibu ilitakiwa ionyesha kwamba assets za Simba ndio hizi wameziweka, lakini mwekezaji bado hizo hakuzitaka, kaeni nazo. Alafu bado mtu anakaa anasema Mo amekuja kwa biashara au amekuja kwa maslahi yake. Kwa nini kazikataa assets hizo za Simba? Leo Simba Day alihoji, alisema kwamba mimi sihusiki katika kutosajili wanachama. Mangungu jamani, la inauma. We Mangungu, wewe si ndio unahusika kwenye kusajili wanachama? Miaka 4 ulikuwa wapi? Miaka 4 uko wapi?
Kachaguza machao hujaitisha.
Unanyima kipato Simba. Wewe ndio tunakulaumu kwa kutusajili wanachama. Leo unaipeleka Simba yetu nyuma, unahusika moja kwa moja. Kwa nini umeshindwa kusajili? Tunakuuliza kila siku, tunakwambia tunataka mkutano wa dharura, hutaki. Katiba umekalia kwenye draw.
Unataka katiba kwa uongo uongo. Imerudi ile utaki.
Tunakwambia lete katiba tuipitishe, hutaki. Wewe unaitakia nini Simba? Tumekuchoka bana, alo.
Leta katiba ile urudi ile tu.
Alafu leo unakaa kule Bunju unawaingiza watu wa hovyo kabisa katika bodi ya wadhamini, huyu Try Again na Asano. Sasa mimi natuma ujumbe kwa Try Again na Asano, ole wenu kama mjaribu kuingia Simba. Ole wenu, haki ya Mungu, ole wenu. Sisi hatukuwataki, tumechoka. Leo unajua tungekuwa tunasajili miaka 4 hiyo wanachama wapya, tungekuwa na damu changa ambao watu wa mawazo mapya, lakini hivyo kufanya makusudi ili wakumbatie watu wako hao hao kwa kudhoofisha Simba. Alafu wewe Mangungu leo umemleta Jayrutty. Maana usione hivyo, nimekaa na mimi Jayrutty kaliniita nikanunue jezi, nilikaa naye na nikamwambia kwamba huyu Mangungu alikuleta anakupotosha huyu. Wewe fanya uwe mzabuni kwa kutumia akili yako. Fanya kazi kwa kutumia akili yako, asikuendeshe huyu. Lakini wewe Jayrutty bado huelewi, umekuwa mbumbumbu, unapelekeshwa tu. Ndio maana unakaa bado unadanganya danganya watu. Leo umeleta masuala ya X Factor. Wewe kama mzabuni, aisee, mimi sijawahi kuona klabu ambayo ina mzabuni eti anachangisha hela. Ni aibu.
Taasisi kama ya Simba uwe na mzabuni kama huyu anachangisha hela, au unachangisha hela ufidie au watu uliowapeleka kuuza jezi.
Vunja bei na walileta vifaa vyote.
Huyu inspector yuko wapi? Yuko wapi inspector? Sasa watu wanadai hela zao warudishiwe hizo 5,000 5,000 za juu, na sivyo wanaenda mahakamani. Halafu bado mimi pia umenidanganya. Pale ndo umeniacha hoi. Mimi mwenyewe umenidanganya. Yaani mimi mwenyewe umenidanganya. Siku ile nakuja kwako, kuna mwandishi yuko hapo, Jerry yuko wapi? Wewe Jerry, kuna clip ulirusha mimi nahojiwa naye na amenieleza kwenye hiyo clip, maksudi nimeongea naye na kakiri kwamba tarehe 15 anafungua duka ya vifaa vya Simba. Kikwapi? Tarehe 15 kimefunguliwa. Ndo hayo mambo sisi hatuyataki, hayo ndo tunayapinga. Katika kama alivyosema mwenyekiti wa Chui, tawi la Chui, kwamba Vunja Bei na Sunderland walikuwa hawana mambo hayo, mbona tulienda nao vizuri. Mwenzangu hapo alivyosema Nyami kwamba tuwe wamoja, achaneni ni uchawa. Riziki mtapewa tu, Mungu ndio amekuleteni duniani, mtapewa riziki kwa njia yoyote, lakini sio kwa kuisaliti Simba. Hivi mimi najiuliza, nafsi yenu haiwasuti kweli? Kweli nafsi yenu haiwasuti? Mnasema mnaipenda Simba, alafu mnakaa mnaisaliti Simba. Maana nini ndio wasaliti wakubwa akina Dr. Mo hao? Msaliti mkubwa huyu, na simtaki kabisa huyu mtu mimi. Na huyu Mnandi huyu. Kweli inauma, inauma jamani, inauma. Alafu leo mtu ambaye tunamtegemea, ana mwekezaji mwenyewe ana mapenzi Nyami na Simba. Ha? Yeye mwenyewe ana mapenzi na Simba. Analitolea kwa ajili ya Simba. Alafu leo mnampiga vita. Hiyo hatutovumilia. Mo tutakuwa naye kwa sababu tunajua leo hapo tulipo, Simba ilipo, Mo ndo ameifikisha Simba. Mo ndo ameifikisha Simba hapo tulipo.
Na target ya kufika klabu bingwa kujenga vipi?
Nie kwa uchao wenu, Mangungu apepewe, Mangungu apepewe. Sasa sisi tunasema Mo apepewe.
Moa pepewe, moa pepewe, moa pepewe, moa pepewe, moa pepewe, moa pepewe, moa pepewe.
Mo apepewe. Acheni, acheni hizo bana. Leo mtu anakaa anasema kwamba Mo hatoi hela ya usajili. Eleweni utaratibu.
Tangu anaanza kuja mlianzishana vipi?
Leo kuna utaratibu kwamba Mo anapotoa hela kuna watu wanatakiwa waidhinishe. Sasa kama mtu akigoma kuidhinisha, utamlaumu Mo? Utamlaumu Mo? Ile mtu Mwalimu Selemani alikimbia kwenye kambi, Mo ndo alikuwa anadhibiti pale kambi. Hapo mtamlaumu Mo? Kazi ya kuwadhibiti wachezaji ni ya nani kama sio mwenyekiti wa wanachama? Msipotoshwe. Unajua mimi juzi nilizungumza, lakini leo mimi narudia. Yaani unajua sasa hivi tufike hatua tuseme It's enough. Inatosha. Na kuja na ushauri kwa Mo kama mwekezaji wangu. Mo, hao watu bwana wanakuangusha. Tuwe wa kweli. Hebu simameni tumuombe tena mheshimiwa hapa. Mheshimiwa Rais, tunakuomba tena mheshimiwa, tunaendelea kukuomba.
Chonde chonde.
Chonde chonde.
Chonde chonde mheshimiwa, utuokoe.
Kama kweli wewe unaipenda maendeleo ya michezo katika Tanzania, hususan soka, na umewekeza sana katika soka na unaipenda soka mheshimiwa, leo tunakuomba kwa heshima na taadhima, kamilisha hiyo mchakato wa transformation ukamilike wa Simba.
Utuokoe mheshimiwa. Wahuni wanakwamisha, wanatumiwa huko, wahuni wanakwamisha. Wanakwamisha transformation. Wakitumiwa kwa sababu huko watu wa serikali kuidhinisha ni kitu rahisi tu. Sawa sawa. Kuidhinisha ni kitu rahisi tu. Mo hana shida. Ila wanakuja watu wao wahuni hawa, wanakuja huko wanakwenda kwa viongozi wa serikali, huyu waseme huku Mo ndio anakwamisha. Na wao wanaweka chini ya draw document. Wakwamishe, wana Simba tunataka furaha.
Yaani mama, uingilie umalize hilo tatizo, ulimalize kwa ajili ya Simba yetu.
Mo hana shida. Mohamed hana shida.
Wewe kama rais wetu mpendwa, kwa ajili ya maendeleo ya Simba. Simba ni ya Tanzania. Simba ndio inafahamika dunia nzima katika bara la Afrika na duniani kote. Sasa mama, tusaidie, kwa sababu leo mwekezaji wetu analalamika. Tunachukua fursa hii kukuomba, kama mwekezaji wetu anasema hivyo, naomba utusaidie mama yetu.
Na ikiwezekana hata waite wote viongozi wa Simba, bodi na Mo, uwaulize kwa nini huyu mtu, waite Ikulu, kwa nini huyu mtu hamumpi timu? Sisi wenyewe wa Simba tunasema wanachama wa Simba apewe timu Mo, apewe timu.
Yaani mwaka wa 10. Yaani mwaka wa 10. Yaani mwaka wa 10 unakwenda.
Unajua waandishi, leo kama transformation inakwamishwa, bado mtu anaendelea kuweka hela.
Ni mwaka wa 10.
Mimi leo niseme tu ni msihi Mo kama kakake, kama ndugu yake, au kama mwanachama mwenzake wa Simba, kwamba Mo, amua. Kama kweli transformation hawataki kukamilisha, wewe pumzika.
Ende mahakamani.
Wewe pumzika, wadai Simba walipe hela zako hizo bilioni 100.
Milioni 500.
Wadai walipe hela zako, ni haki yako kama wataweza kulipa.
Ila ya wana. Pesa.
Au kama nie mmeshindwa kuiendesha Simba, mnampiga vita Mo, na kama nie mna nia njema na Simba, option ya pili, mwacheni timu Mo aendeshe timu Mo, kuliko hayo kila siku kukwaruzana hapa. Kieleweke kati ya hiyo vitu viwili. Mtu anakaa, mtu mwenyewe kila siku anapewa vya bure. Afa anakaa anasema sijui Salah Salah aje. Wewe Salah unamjua wewe? Wewe kwa vile unapewa hela zako za mchicha, leo unamtaka Salah aje pale. Hiyo hatutovumilia. Mimi nimemaliza waandishi.